Akiwa mpaka kwa scratches, inaitwa scratches, akipelekwa kule yeye mwenyewe akakuja kujiapisha usiku, anafikiri Wakenya wamesahau. Wakenya hawajasahau. Badala yeye kurudisha mkono, anakuja anapea mtogoria wake yake, alipea Uhuru. Unafikiri sisi tumesahau? Anyway, hatutaki ukabila, but tunataka kuunganisha Kenya. Ndio kwa maana ililetwa umoja ni ngumu, ile Azimio la Umoja ililetwa, Azimio la Umoja. Hiyo ndio kwa maana Azimio la Umoja ilikuja, ndio kwa maana Azimio la Umoja ilikuja. Kuna mjamaa Chebukati, Chebukati ule mjangwana ule janja na janja ule, ako wapi saa hii? Ako wapi saa hii? Mimi hivi majuzi nilisema huyo mtu sio mtu hata kuzikwa kwa ardhi ya Kenya, ni mtu wa kuzungushwa, kuzungushwe alafu inatupwe huko. Yeye si mtu, atupwe huko, yeye si mtu. Kwanza anakuwaga Mluhya wapi? Unaona? Kakamega kwa Kilokanga. Chebukati, rest in peace, but uchumi uliharibu. Watoto wetu waliteseka, manyumba zikachomwa juu ya baba. Ati juu Chebukati ulimi yake ati ameshadungwa kitu kidogo, ati pia unatangaza sasa, ndio utangaze sasa, unatangaza utangaze nini leo? Kwenda huko kabisa, ni utupe huko kwa bahari.
Naitwa Vidolo. Nitaanza kwa kusema Mheshimiwa Gachagua ni mkora. Na kwa nini niseme Mheshimiwa Gachagua ni mkora? Unajua Mheshimiwa Gachagua ako na uchungu na Ruto. Na hasa watu wa Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya unajua ni watu wako na interest mingi sana. Kuna ile kitu inaitwa ubinafsi. Na hao wanaona walikuwa wametuambia wako na kura milioni 10, tukawa tunatarajia wachukue hizo kura zao milioni 10, mara wanasema watapea Matiang'i, mara wanatuambia watapea Kalonzo. Imeshinda, imefika mahali kimeumana. Sasa wanaona juu Raila ako na ushawishi Mombasa, ako na ushawishi ingine Western, na ako na ushawishi Nyanza, na huwa anakuta sehemu kama Kisii, Turkana, Samburu. So wanaona hao kama jamii wakienda wajifiche nyuma ya Raila, wanaona Raila atashinda. Alafu waende wamwekee masharti vile wamekuwa wamewekea nani? Ruto. Hakuna jamii nimeona iko na ubinafsi mingi kama Mount Kenya. Mount Kenya walipewa control of budget, wakapewa finance, wakapewa attorney general, wakapewa chief justice, wakapewa inspector general, wakapewa hata mkuu wa majeshi. Bado hawatosheki. Wamemsumbua sana Mheshimiwa Rais. Na mimi nimeona mahali imefika, sisi kabila tunafaa tuheshimiwe. Mimi nikiwa Raila Amolo Odinga, afadhali Raila akubali kufanya kazi na Ruto, kwa sababu sisi tunataka Kenya ifanye nini? Ipate heshima. Hata Ruto amemsaidia kutoka 2007, ametembea na yeye. Sasa hawa ujanja wako nayo, wanaona mahali Raila ameenda kule ni mtu ako na nguvu, na wakienda kwake watajificha nyuma na wakuja wamwekea masharti. Wanataka mtu wa kumuinamia, na sisi hatunajua.
Tulia, tulia kidogo, kuna swali, kuna swali, tulia.
Yes, yes.
Swali, swali.
Kuna swali. Nuru, uliza swali.
Nimesema kuchukua mtu opposition huyo ako kwa serikali. Next tuchukue opposition.
Swali.
Opposition, swali.
Swali.
Meri
Umeinua mkono nini?
Nimesema next uchukue mtu opposition huyo ako kwa serikali.
Bwana.
Sasa wewe si anaongea unangoja anamaliza bwana. Mimi nimeona umeinua mkono.
Sasa ukiangalia yes.
Kuna swali pale, kuna swali pale.
Wewe Kateli, nyamaza. Tutakukimbiza hapa wewe.
Mimi nauliza swali moja. Nimesikia ukisema Raila ni heri pengine aendelee kuunga Ruto mkono. Je, ni vyema Raila kuunga Ruto mkono hata angalau kama uongozi wake ni mbaya?
Ile kitu unafaa ujue hapa, mambo si uongozi mbaya. Siasa ni mambo ya interest.
Tulikuwa tumesema kwamba ukiangalia sasa Raila amechukua majeshi yake amepeana kwa serikali ya Ruto. So mimi sidhani kama Raila tena anaweza kuwa mtu kikeukeu aambia watu watoke kwa serikali tena warudi kwa barabara waanze kufuruka nchi vile ilikuwa hapa nyuma. So sisi tunaona mahali uongozi imefika, tunataka mambo ya nini? Ya mabadiliko. Tumeona Mount Kenya 2013 walikuja wakamchukua kijana wetu Musalia Mudavadi, wakamsponsor, wakampea chama, wakamtanganya aende asimame urais, akawe kura za Western, Raila asipate zote. Baada ya Uhuru kushinda atamrudishia mkono. Tuliona Uhuru hakurudishia Mudavadi mkono, alimtupa. The same same Uhuru alichukua Eugene Wamalwa akatangaza, Eugene akatembea kwa barabara 2010, 2011, 2012 wakisema wanaenda kumuunga mkono. Hatukuona akiunga Eugene mkono. Tukaona the same time in 2002 wakati Kibaki, Raila alikuwa anasema Kibaki tosha, walikuwa wamemwahidi Raila atakuwa prime minister, but baada ya Kibaki kushinda hiyo kura tuliona Kibaki alimruka Raila na akaenda nyumbani kama amenyamaza. Tumeona the same cheza wamechezea Kalonzo. Kibaki 2007 wakati Raila alishinda kura, ikawa kwamba anafaa tangaze. Kalonzo alienda akapita katikati ili asaidie Kibaki kuunda serikali, wakiambia Kalonzo kwamba Kalonzo ndiye atarithi Kibaki. Lakini tuliona Mheshimiwa Kibaki vile alikuwa anatoka kwa kiti, alienda nyumbani kama amenyamaza na akaleta nani? Akaleta Mheshimiwa Uhuru chini ya maji. So hakuna mtu wa Mount Kenya ambaye haaminiki kisiasa. Sasa kama ni mambo ya kuungana na nini na Gachagua, hiyo ni ukora, kwa sababu hao wako tuna uchungu ya Ruto, wanataka kupunish Ruto, wahakikishe Ruto atoke kwa kiti. Na mimi naambia Ruto, kaa kangari, tafuta kura sehemu zingine, wachana watu wa Mount Kenya, si hao wako na kura peke yako, jamii zingine zitasimama na wewe. Mr. Speaker, asante sana, nimeshukuru.
Yenu. Kwa majina yangu naitwa Harry Thuku, nimetoka Narok na tuko na kabunge kadogo tu, lakini ndio kanaendelea kukua kua Narok. Tulikuwa Gaucho alikuwa akuje, sikumuona, tukaongea na simu sikumuona. Anyway, wacha tuingie kwa hii mambo mnasema ya watu wa Mount Kenya. Kitu ya kwanza, si watu wote wa Mount Kenya walipigia Ruto kura. Hiyo kwanza mshike hivyo. Kitu ya pili, hapo mnaposema sijui mwaka wa 1992 Wakikuyu walipiga kura walipea Kibaki na wakapea Matiba. Wakati huo kura za Mount Kenya peke yake zilikuwa zimetosha mtu mmoja kuwa rais. Hiyo kwanza mjue hivyo. Niwafanyie hesabu. Matiba alipata kura ngapi? 1.2. Yes, 1.5. Kibaki akapata kura 1.2.
Sema kwa sauti wasikie.
Hiyo ikakuwa ngapi? 2.7.
2.7.
Kenya mzima Moi akapita na 2.1.
Ah, makofi. Watu wa Mount Kenya.
Kweli ama uongo?
2.1.
Hiyo ni historia sawa sawa.
Historia inarudia boss.
Sasa kusema ati mnaweza ongoza bila kura za Mount Kenya, hiyo ni ndoto.
Hapo.
Hiyo ni ndoto.
Hapo ongea.
Hata kama hamtaki, itabidi mmeze, hata kama ni kali.
Hata kama wataki.
Hiyo mjue hivyo.
Gachagua ako na namba sama.
Numbers. Kwa mfano, wacha nimpe mfano mmoja. Hapa kulikuwa na msichana mwenye alikuwa anauza uji, si ndio? Na sisi tulikuwa na bunge yetu ingine kidogo pale. Kati ya pale na hapa nyinyi mlikuwa wengi, ni wapi ameokota pesa mingi?
Hapa hapa tu. Wajaluo hata kura we jamaa.
Na sasa mnasema nini?
Wacha Wajaluo.
Twende za kura za 2013.
Omosh. Hesabu.
Is it 2013 ama ni 27?
07 07.
202. 202. Ndio sababu Raila aseme Kibaki tosha.
Aliangalia namba.
Aliangalia numbers.
Exactly.
Ndio Uhuru na Ruto washikane, waliangalia numbers.
Namba. Ndio Gachagua na Ruto.
Ndio
Na Ruto.
Gachagua na Ruto washikane, waliangalia numbers.
Wacha na hapo ndugu yangu. Wacha.
Tumeelewana? Tukuje 2027. Na kitu ya kwanza kwanza mjue, Ruto ni one term president.
Tuko hapa tutakusaidia ndugu yangu. Wacha hebu wacha.
Hawa mzaa kwa siasa tamu sana.
Halo.
Wacha afundisha hawa watu. Wacha afundisha hawa watu.
Sasa niko na swali na wewe. Vile Kura ilipigwa, Ruto na Uhuru aliiba kura, na hiyo ndio saba haijafunguliwa mpaka leo, na kura iliibwa na Raila alishinda.
Chairman!
Hiyo ilikuwa
Chairman! Chairman!
Haya. Sasa kwa upande sawa, nitaenda haraka. Sasa mambo ya 2017 numbers ziliongea. Kitu ingine, si mimi nilikuwa nahesabu kura. Mimi nilienda kupiga kura na wakasema wameshinda. Na ukiangalia numbers ni ukweli wameshinda. Si ni kweli? Twende hii ya 2022. Hii ya Gachagua
Na Ruto.
na Ruto. Makosa Gachagua alifanya ni kwenda tu kwa serikali bila chama.
Peke yake.
Angekuwa kama akona chama, huyu mtu angekuwa ametoka kwa serikali.
Angetolewa.
Tutoke hapo. Sasa kuna wengine wanasema ati Ruto si one term president. Nyinyi mko sawa?
Mwambie watu.
Nyinyi mko sawa mkisema ati Ruto one term president? Hiyo ni ndoto. Sasa wacha nikwambie. Ruto amefinya kila mtu. Kila mtu amefinywa. Hata ukienda kwa ground sasa hakuna mtu ako na haja na Ruto. Ni kweli ama si ukweli? Si ni ukweli? Sasa kati ya numbers zetu na ngoja, kati ya numbers zetu za watu wa Mount Kenya. Unajua kura za Mount Kenya, unajua watu wa Mount Kenya wako na shida na Ruto mara mbili. Kitu ya kwanza, wamefinywa kibiashara. Kitu ya pili, wamefukuziwa mtu wao. Alafu sasa mtu ambie ati Ruto atakuwa akitaka. Mimi ni Mkikuyu. Na kitu na nyinyi mwache niwaambie, nyinyi mmejua Ruto juzi. Mimi nilianza kujua Ruto mwaka wa 1992. Mimi mkiona venye ninavyoishi saa hii, naishi vibaya kwa sababu ya mtu anaitwa William Ruto. Na nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Watu wajue hivyo. Watu wajue hivyo. Na tukianza na Gachagua.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member mwenye ako floor, amesema William Samoei Ruto ni mtu wa kwao na amsaidii. Atakusaidia aje na unampinga hapa sasa hivi?
Honorable members, akimalizia nataka jibu hiyo swali alafu mtu mwingine aingie kwa floor. Na kama kuna kitu wewe unaona si sawa, hii issue of heckling hapa na pale si poa. Hiyo inamaanisha umeshindwa, hakuna kitu unajua. You are supposed to carry up your hand and give you the time. If you are heckling there, go home.
Ati huyu mtu anasema mimi ati Ruto ananisaidia. Ama umeuliza swali gani? Hebu acha warudie swali.
Hapa ni Lower Savannah Ward. Si yake ni Odhiambo David Magomba, MP wa hapa Babu Owino. Chaku. Mr. Speaker, nimekuuliza swali, umesema vizuri William Samoei Ruto ni president na munaongea Chepkigen pamoja, ni mtu wenyu, si ndio? Na kusaidia. Na nimekuuliza swali simple tu, atakusaidia aje? Na saa hii umetoka Eldoret mpaka Nairobi kurudi kukuja kupinga William Samoei Ruto.
Sasa wacha nijibu huyu mtu. Mimi hakuna mahali nimesema ati Ruto amenisaidia. Na kitu ya kwanza mimi si ati mimi nilipigia Ruto kura na nilimvotia, nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu. Umeelewa? Nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu.
Mr. Speaker.
Hapana kusema uongo.
Haya, malizia.
Ameongea dakika mbao. Mimi sitaongea dakika mbao.
Nyinyi ndio si mnaulizia maswali.
Unajua sasa mnaongea sana. Sasa wacha tungoje sasa hii nyingine uchaguzi yenye inakuja 2027. Sioni kura Ruto akichukua kiti. Kitu ya.